Yembe CCM imeisha, haki ya Mungu. Na mkabidhi kadi hii. Kwa maelezo mengine yako hapa, lakini utaenda pia kuona uongozi wa chama uko pale. Hebu pigeni picha Mheshimiwa mbunge, hebu shika na wewe picha hapa Mheshimiwa mbunge. Hebu yembe CCM imeisha. Baba. DJ, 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 DJ. Wewe DJ. Karibu mama, karibu.
Peoples! Nawapenda sana wana Chadema.
Baba, kadi hii hapa. Kadi hii hapa. Kadi hii hapa. Asante sana. Nyanyua, nyanyua. Mbele ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la kama kuna mwingine njoo, njoo, kama kuna mwingine unataka hizi kadi. Katibu, katibu. Naomba kadi iye Chadema. Sasa kabla ya kurudisha kadi, kumkabidhi kadi,
Mimi naitwa Charles Williard Mwanjoka,
Mkazi wa wapi?
mkazi wa Ipito.
Okay. Nini sababu iliyokufanya utoke CCM?
Sababu zilizonifanya nihame CCM kuja Chadema, ya kwanza ni kwamba hela hizi za wazee wanatupiga chenga, pensheni hizi za mbolea mbolea wanapiga chenga. Sioni sababu sasa za kung'ang'ania kwenye chama hiki. Huwezi ukachaguliwa mtu awe mwanakaya wa kaya yako, umeelewa? Huwezi ukachaguliwa mtu awe mwanakaya wa kaya yako. Wametuletea, na kwa nini watuletee Silinde huyo?
Wamewaletea nani?
Kwa nini watuletee Silinde? CCM kulikuwa hakuna mtu mwingine wa kugombea mpaka watuletee Silinde. Silinde alikuwa Chadema, alihamaje tena kuja huko?
Nini chaguo lenu lilikuwa ni nani?
Chagula
Chaguo lenu mkiwa CCM ilikuwa ni nani?
baba, siongee kitu, mimi nimeshahama chama. Nasema nimehama chama. Chaguo langu ni Mwakajoka, chaguo langu lingine ni Tundu Lissu ambaye alipigwa risasi. Vinginevyo vyote sijui.
Mambo vipi mtazamaji wa DSSTV? Uhali gani wewe unaendelea kufuatilia vipindi vyetu? Leo niko sehemu fulani hivi, unaweza ukaona ni sehemu ya tofauti, ni sehemu amazing, lakini ni hapa hapa katika mji wetu wa Tunduma. Na leo DSSTV tumepata nafasi ya kufika hapa ambapo inaitwa ni Tunduma Fitness Gym, ambapo hii leo gym hii inakwenda kufunguliwa rasmi na inakwenda kuzinduliwa. Hii ni sehemu ya mazoezi kwa wale wote wapenda mazoezi. Tunajua mazoezi ni afya. Kwa hiyo hii leo Tunduma Fitness Gym inakwenda kufunguliwa hapa. Karibu uwe nami. Kama unavyoona tunazidi kwenda ndani, maana ni jengo la ghorofa ya tatu kama juu hivi ndipo iliko gym hii. Gym hii kiukweli tutakwenda kujua ni ya namna gani, ikoje, ina vitu gani. Kwa hiyo usikose kuacha kufuatilia matukio haya. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Violet Sanga.